Ya mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories. Leo tunaendelea na riwaya yetu Nilijiunga Freemason nikakosea masharti. Hii ni sehemu ya 6 na tunaendelea pale ambapo tuliweza kuishia katika sehemu yetu ya 5. Kwa riwaya, tamthilia na mambo mengi ya kufundisha, basi usiache kusubscribe channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata riwaya zetu. Langu jina naitwa Depo Mtei. Nikiwa bado nimepigwa na butwaa, ndipo nikaona kiumbe wa ajabu akiwa amesimama mbele yangu. Kiumbe yule alinipa dawa ya maji na kuniamuru ninywe. Basi nami nilipofanya hivyo tu, maumbile yangu yalisimama na kuongezeka mara mbili ya awali. Mr. Kelvin, umebakiza nusu saa tu, usipotimiza sharti letu yatakayokukuta hakuna wa kumlaumu. Yule kiumbe aliposema hayo naye akatoweka. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 5 ambapo ndipo tulipokuwa tumeishia. Sasa tuendelee nayo katika sehemu yetu ya 6. Anaendelea kutuambia kwamba basi naye haraka aliamua kumpigia yule rafiki yake ambaye akifahamika kama Saidi. Simu yake iliita kwa dakika kadhaa hivi, alafu ndipo akapokea. Hello Saidi. Naam Kelvin. Mwenzako mambo yamenigeukia, kila kitu nakiona kigumu, na hapa nilipo nimepewa dakika 30 tu za kumuua binti yangu Priska kwa kumwingilia kinyume cha maumbile. Yaani sijui hata nifanyeje ndugu yangu. Saidi hakunipa jibu la moja kwa moja, ndiyo kwanza alianza kucheka kama ilivyo kawaida yake. Kisha akasema, Mr. Kelvin, kitendo hicho hutakiwi kukifanya kwa nguvu. Unapaswa kumshawishi binti yako hadi akubali kufanya kitendo hicho, alisema Saidi. Mi naona ni vigumu sana kumshawishi hadi akubali, ukizingatia mimi ni baba yake mzazi, mara 10 hata ningekuwa mpenzi wake. Nilimlalamikia Saidi. Acha ujinga Mr. Kelvin, watoto wa kike wa siku hizi wanapenda pesa kuliko hata afya zao. Mimi nitakuombea kwa mkuu akuongezee muda wa wiki moja ili umshawishi binti yako taratibu hadi akubali mwenyewe kwa hiari yake. Saidi aliposema hayo akakata simu yake. Basi baada ya muda kidogo kupita, Saidi alinipigia tena simu akasema, Kelvin, wakuu wamekubali kutoa muda wa wiki moja ili utimize sharti lao, lakini sasa wamesisitiza endapo wiki itaisha na hujafanya kama ulivyoagizwa, yatakayokukuta ni mazito mno, ambayo hayatafaa kuelezeka wala kuandikwa. Basi hamna tabu, nitajitahidi hata kabla ya hizo siku, nilimweleza Saidi, kisha akakata simu. Siku iliyofuata nilifungua kile chumba ambacho nilimlaza mwanangu Dodocha. Kwa kweli roho iliniuma sana, kwani mwanangu Michael damu zilizidi kumvuja kwenye kila tundu la mwili, ikiwemo masikioni, puani, mdomoni, na safari hii ilikuwa hadi machoni. Mwanangu alikuwa anaoza angali yu hai. Kwa kweli roho iliniuma sana, kama kidonda kilichotiwa tone la ndimu. Hata hivyo sikuwa na la kufanya. Nilizoa kiasi kikubwa cha pesa na kukiweka kwenye briefcase, kisha nikatoka mule chumbani na kuelekea sebuleni ambapo nilimkuta Priska akitizama runinga. Mwanangu Priska, hebu zima hiyo TV. Kuna jambo la muhimu nataka tuongee. Niliposema hayo tu, Priska alizima TV na kujiweka sawa tayari kwa kunisikiliza. Abe baba. Priska, wewe ndiye mwanangu wa pekee uliyebaki na ambaye ninakutegemea. Hivi karibuni kuna mambo yametokea na mpaka sasa najua hujapata majibu kamili juu ya mambo hayo. Najua unajiuliza kwa nini mama yako na kaka yako Michael nimewafungia kwenye chumba kimoja ambacho haruhusiwi kuingia mtu yoyote isipokuwa mimi pekee. Usipate tabu sana kujiuliza, ingawa ni mambo mazito sana. Ni yapi hayo? Priska aliuliza kwa dhati kabisa, ikionekana mwenye shauku ya kutaka kufahamu mambo hayo.
Ni kweli huyafahamu, ila usiwe na wasiwasi, utakuja kuyafahamu taratibu. Jambo la muhimu ninalohitaji kukuambia, endapo utaona linafaa kwa ridhaa yako, utaniambia. Ni kama nilivyotangulia kukueleza kuwa kwa sasa wewe ndiye ninayekutegemea na ndiye mwamuzi wa maisha yangu, na siku zote ombi lina mambo mawili, kukataliwa ama kukubaliwa. Nilipofika hapo nilinyamaza kidogo. Ilibidi Priska aniulize, mbona baba sikuelewi? Mara unasema mimi ndiye mwamuzi wa maisha yako, tangu lini mwanadamu akapewa mamlaka ya Mungu? Haya, mara unasema una ombi, ni ombi gani hilo ambalo hunielezi moja kwa moja? Maana nakuona unazunguka tu. Priska, baba yako nilipewa masharti na mganga, nikaenda kinyume nayo, na sasa sharti lililobaki ni moja tu, ni kufanya mapenzi na wewe, na endapo sitofanya hivyo baada ya wiki moja nitakufa. Niliamua kumdanganya kwa njia hiyo. Kauli hiyo ilimwacha Priska kinywa wazi. Priska mwanangu, usinishangae, na ndiyo maana nikakwambia kuwa wewe ndiye mwenye mamlaka ya mwisho, na siku zote kuna mawili, kukataliwa ama kukubaliwa. Mimi ni baba yako, nimepitia misukosuko mingi ya kukulea mpaka hapo ulipofika. Hata siku moja sikuwahi kuwaza kukutupa, lakini utaona mimi sina umuhimu kwako, basi utaniacha nife. Priska hakujibu chochote pale isipokuwa aliniambia kuna sehemu anaenda, akirudi tu atanipa jibu. Kabla sijampa ruhusa ya kuondoka, nilijiuliza kwa kuhofia isije ikawa anataka kutoroka. Sikumkawiza, nilimuuliza iwapo angerudi au la. Priska naye alinihakikishia kwamba atarudi tena mapema kabisa. Basi nami sikumuuliza swali lingine, nilimruhusu aondoke, lakini niliona kuna haja ya kuzifuatilia nyendo zake. Basi nilianza kumfuatilia taratibu maeneo aliyokuwa akienda bila hata yeye mwenyewe kufahamu. Kwa bahati mbaya tulipoteana njiani baada ya kukutana na wale askari niliowapa ahadi ya kuwapatia milioni 2 kila mmoja ili waweze kunikingia kifua kwenye ile kesi ya kufanya jaribio la ubakaji. Basi hawa askari ndio walinipotezea muda wa, kwani walianza kunihoji maswali mengi ambayo hayakuwa na kichwa wala miguu. Nilipoachana na askari wale baada ya kuwapa hela yao, niliamua niingie kwenye baa moja ambayo haikuwa mbali na mtaani ninaoishi. Nilifika hapo baa, lakini kabla sijaagiza chochote, bega langu liliguswa. Nilistuka na kugeuka haraka sana. Uso wangu ulikutana na Saidi, yule rafiki yangu aliyeniunganisha na chama cha Freemason. Nilisalimiana naye kisha tukajumuika wote kunywa. Mr. Kevin, we ni mwanaume muoga sana, na ukitaka uione Freemason chungu uende kinyume na masharti yao. Mimi nilipewa sharti la kulala na mama yangu mzazi. Sikukawia kulitekeleza kwa kuwa shida yangu ilikuwa ni pesa. Kwa kitendo kile cha aibu, mama yangu alifikia uamuzi wa kujinyonga. Sasa wewe binti yako tu namwonea huruma. Maneno ya Saidi yaliniacha mdomo wazi. Nilishangaa sana kwa kufahamu kuwa kumbe Saidi ndiye aliyesababisha kifo cha mama yake. Nilimfahamu fika mama yake alikuwa ni mama mpambanaji sana. Hakuwa tayari kuona mwanaye anaonewa. Aliamua kumfanyia mama yake. Ikitokea ndani ya kile chumba cha mandondocha. Ilikuwa ni sauti ya Michael ikisema, nataka nifunguliwe upesi. Mnanitesa vya kutosha. Nia yenu ilikuwa mniue na hamjafanikiwa kuniua, ila huyo aliyejaribu kunifanyia hivi nitakula naye sahani moja. Inabidi nikiri kuwa kutokana na uoga niliokuwa nao juu ya tukio lile, nilijikuta haja ndogo ikinitoka bila kizuizi. Na hapa ndiyo mwisho katika sehemu yetu hii ya 6. Usikose mwendelezo katika sehemu inayofuata, sehemu Ya saba. Dimtendo langu jina, niseme tu bye bye.